Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Za kwenye mitandao yetu. Nitatoa ripoti kamili kwa sababu ya interest ya time, naona nisitaje moja moja, lakini pia idadi ya simu na idadi ya dakika za simu za ndani ya mtandao mmoja na zile za kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine zinaelekea sasa kufanana, na hii nitaeleza sababu kule mbele, kwa kuwa bei yetu imepungua kwa kiasi ambacho kupiga simu kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine imekuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia tumekuwa tunasimamia simu hizi ambazo zinaleta matatizo za ulaghai kutoka nje, napo pia tumekuwa tunaendelea vizuri kwenye eneo hilo, lakini pia kubaini na kufungia vifaa ambavyo kwenye approval zetu hatujaziona. Mtu ameingia, ameswitch on, ameendelea nacho. Tumekuwa tunaviona kwenye mitambo yetu na kuvifungia visiendelee kufanya, pamoja na vile ambavyo havikidhi viwango vya kutumika kwenye mawasiliano. Lakini pia upande wa huduma za miamala ya fedha nayo tunasimamia kuona miamala inayoendelea ya fedha, na idadi ya miamala kutokea Juni mwaka jana tulikuwa tuko kwenye 3.7 bilioni, na kufikia Juni mwaka huu tunazungumzia miamala bilioni 4.6 ambao ni ongezeko kama la asilimia 24 hivi. Lakini pia tunaona miamala tozo za miamala kupitia simu za mikononi zimepungua ndani ya mwaka huu, na hii ni kwa sababu ya punguzo kubwa lililofanyika pale mwishoni mwa mwaka wa jana. Tunaona ongezeko kubwa la usajili wa laini za simu. Ndani ya kipindi hiki zimesajiliwa laini milioni 7.3. Kwa hiyo tumetoka kutoka kwenye 56.7 Julai 2022 mpaka laini 64 milioni 64.1 ambao tunaona ni ukuaji wa asilimia 13. Na tukifuatilia kwenye upande mwingine wa miundombinu ya mawasiliano, kwa maana ya kwamba fiber matumizi yameongezeka, lakini pia tunashukuru serikali ya awamu ya sita, kama mtakuwa mmefuatilia hotuba ya bajeti ya mwisho, imepunguzwa ile gharama ya kupata kibali cha kupitisha miundo mbinu kwenye barabara, ile right of way, ambapo hapo awali ilikuwa ukipitisha right of way kama kila tunavyoona barabara zimepita, kuna sehemu inabaki. Ile sehemu inayobaki huwa tunapitisha utility, bomba za maji, maji machafu, umeme na nyaya, ambalo linashughulikia mambo muhimu yanayohusiana na kipengele cha mawasiliano, hasa intaneti na simu. Kwa kifupi, nimezungumza kule nyuma masafa kwa mfano. Masafa ambayo tumeyagawa juzi, kuna watu wengine walikuwa wanatufuata kwamba haya yalikuwa wapi. Yale masafa yalikuwepo, lakini yalikuwa yanatumika na kazi nyingine. Kwa mfano, yalikuwa yanatumika kwenye wireless, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu fupi. Baada ya tafiti nyingi duniani, ikaonekana kwamba masafa haya yanaweza yakatumika kwenye kutoa huduma ya 5G. Sasa tafiti zikishaisha, lazima zirudi kwenye vikao vikuu au kwenye taasisi kama hii ya ITU, na kuwe kuna vikao vinakaliwa na wataalamu kujiridhisha kwamba masafa haya yanaweza yakatumika kwenye bandizi, na ikikubalika hivyo, watengenezaji wa vifaa, watengenezaji wa mitambo mikubwa kwenye minara, lakini na wanaosimamia kama sisi na nchi nyingine, wanachukua taarifa hizo na kuzihakikisha kwamba wanarudi nchini kwao na kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri eneo la mawasiliano. Kwanza wanagawa hayo masafa kwa mfano, lakini wakati wanayagawa wanazingatia hizo sheria, kanuni ambazo zimewekwa na taasisi ile. Sasa sisi kama nchi tulikuwa tunakosa ile opportunity ya kukaa kwenye kikao kama kile muhimu ambacho huwa kinafanya maamuzi muhimu yanayohusiana na mawasiliano. Lakini ukirudi kwenye eneo la Afrika, tuna Pan African Postal Union.
PAP ambayo sisi tumebahatika kuwa na makao makuu Arusha, na kwenye eneo hili nichukue fursa hii kusema kwamba tukishirikiana na PAP, yani headquarter ya PAP, tumeweza kufanikisha ujenzi wa jengo la makao makuu ya PAP ambao umeishia huu mwezi uliopita na linatarajiwa kuzinduliwa mwezi wa 8, na tunategemea vikao vikubwa vilivyokuwa vinafanyika huko nje sasa vitakuwa vinafanyika hapa nchini kwetu. Taasisi hizi ni nyingi na muda ni mfupi, lakini kipekee nizungumze taasisi moja ya IACO ambayo hii inatuweka pamoja kwenye East Africa. Hapa napo tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu na wenzetu au mamlaka nyingine za East Africa katika kuhakikisha kwamba tunasimamia eneo la mawasiliano vizuri. Kifupi, naona muda unatutupa mkono. Kifupi nieleze kidogo mwenendo wa sekta kwa kifupi sana. Kwenye upande wa huduma za simu nimezungumza pale nyuma kwamba zimeendelea kuimarika na watumiaji wameongezeka kwa kasi. Mwenendo wa gharama za rejareja za kupiga simu ndani ya vifurushi na vifurushi vimeendelea kupungua. Lakini vile vile bei za wastani za vifurushi pia nazo zimeendelea kupungua. Kwa upande mwingine, mwenendo wa gharama za rejareja za kupiga simu za kupokea nje pia nazo zimeendelea kupungua kwa kiasi kikubwa. Lakini upande wa gharama za SMS nazo pia zimeendelea kupungua ikifananishwa na nyuma kule. Tukienda kwenye upande wa najua na interest ya kusikia issue za data nazo pia zimepungua, na naomba nitumie hadhara hii pia kusema kwamba bado nchi yetu ndio ina bei rahisi ya data kwa GB kuliko nchi yoyote ya East Africa na kuliko nchi yoyote ya SADC. Kwa kuwa na gharama ya GB ya 0.71 kwa dola ambayo ni sawasawa na shilingi 1600. Na kwa Afrika bado sisi ni nchi yenye bei rahisi zaidi kati ya nchi sita in Afrika. Lakini pia nizungumze kuhusu uwiano wa mawasiliano ya simu kwa idadi ya watu. Asilimia
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.